Habari Kwanza ni nyumbani kwako ewe mfuatiliaji wetu unatufuatilia kupitia YouTube channel ya Habari Kwanza. Na siku zote jukumu letu ni kukusogezea habari zilizojiri kwa upande wa michezo na burudani, lakini pia bila kusahau habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni kuhakikisha kuwa umesubscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza ili usipitwe na uondo wa taarifa hizi. Huku zikiwa zimesalia siku tatu kuelekea ule mtanange mkali, mechi ya kibabe yenye uzito uliokidhi viwango baina ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya US Gendarmarie kutoka huko Niamey nchini Niger, mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni majira ya saa 4 kamili za usiku siku ya Jumapili ya Aprili 3. Tukumbuke awali mchezo huo ulikuwa upigwe majira ya saa 1 kamili usiku, lakini kwa taarifa zilizotufikia siku ya leo, klabu ya Simba imehamisha mchezo huo kufikisha hadi majira ya saa 4 kamili usiku ili kuwapa nafasi mashabiki mbalimbali wa timu hiyo kushuhudia mchezo huo. Tukumbuke pia mechi hii ni ya marudiano mara baada ya mechi ya awali iliyopigwa huko Niamey nchini Niger, ambapo Simba Sports Club dhidi ya US Gendarmarie walitoka sare kwa kufungana bao 1-1. Hivyo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa marudiano ili kukamilisha ile hatua ya kuelekea robo finali. Na kwa kila kundi zinahitajika timu mbili tu ambazo zitafanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali. Hivyo kutokana na msimamo ulivyo hivi sasa, nafasi ya wekundu wa Msimbazi Simba kufuzu katika hatua ya robo finali iko hivi. Simba wanashikilia nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi D, ambapo nafasi ya kwanza ni ASEC Mimosas kutoka huko Ivory Coast wakiwa na pointi 9. Nafasi ya pili ni RS Berkane yenye pointi 7. Nafasi ya tatu ni wekundu wa Msimbazi Simba wenye pointi 7 pia, tofauti ikiwa ni magoli ya kufungwa ugenini. Lakini US Gendarmarie wao wana pointi 5 wakiwa wanashikilia nafasi ya 4. Hivyo nafasi ya wekundu wa Msimbazi Simba kufuzu katika hatua ya robo finali iko hivi. Kwa kila kundi wanahitajika watu wawili, yani timu mbili tu ndizo zitakazofuzu katika hatua ya robo finali. Hivyo Simba akipata ushindi atakuwa na pointi 10 huku akisubiri kufuzu na mshindi kati ya ASEC Mimosas pamoja na RS Berkane, lakini ushindi utampa ulazima wa kufuzu. Simba akitoa sare atakuwa na points 8, ambapo atamwombea RS Berkane afungwe na ASEC ili wapite wawili wao na ASEC Mimosas. Lakini Simba akifungwa ataombea ASEC amfunge RS Berkane goli nyingi ili wao Simba wafuzu kwa hesabu za magoli. Hivyo ndivyo nafasi ya wekundu wa Msimbazi Simba ilivyokaa katika kundi D, ambapo Simba Sports Club ipo na timu za ASEC Mimosas, RS Berkane pamoja na US Gendarmarie ambao wataenda kumenyana nao siku ya Jumapili ya Aprili 3 majira ya saa 4 kamili katika dimba la Benjamin Mkapa. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Habari Kwanza, habari kwa wakati.